Tupo Kariakoo tunaendelea kukusanya maoni mawili matatu. Tuko na jamaa ambaye pia anafanya kazi zake hapa town kabisa, City Center Kariakoo, naye anaweza akatuambia machache kuhusiana na tukio hili la leo la gorofa kuanguka maeneo ya Kariakoo Msimbazi. Mambo vipi?
Poa kaka, vipi?
Shwari, nakwaje?
Shwari sasa.
Unafahamika kwa majina gani?
Mimi naitwa Sila Hamis. Naitwa Sila Hamis Mwangalile.
Ni mfanyabiashara wa Kariakoo hapa.
Mimi najishughulisha na shughuli za bodaboda. Ni dereva bodaboda wa Kariakoo. Nipo hapa mtaa wa Amani na Sikukuu.
Uko hapo kwa miaka mingapi?
Almost miaka 5 sasa mpaka 6.
Umeshakuwa kama mzawa.
Sijasema kama mzawa, lakini alhamdulillah ni mwenyeji na shughuli zangu zinaenda hapa na maisha yangu yanaenda, nashukuru Mungu.
Kuna hela sana Kariakoo kwa.
Kawaida, unajua riziki Mwenyezi Mungu anakupa. Kila mtu anazungumza hivyo, lakini mwisho wa siku anaitoa ni Mwenyezi Mungu.
Kwa siku mnapakia laki,
Hakuna. Inatokea, unajua kila kitu ni kujiongeza. Katika maisha ya kawaida tunaweza ukapata hiyo laki, 30,000, 40,000, kitu cha kawaida, ni riziki ambayo anakupa Mwenyezi Mungu. Kwa ni maneno ni mengi, kila mtu anazungumza la kwake, lakini tunaijua ni sisi ambao tunafanya kazi. Uaminifu wako na utendaji wako wa kazi, inshallah una
na hiyo inapelekea vijana wengi sana wanatamani kuja kupaki Kariakoo wakiamini kwamba nao watakuwa wanapiga mahela hayo kila siku.
Ni kweli ukiwa huko mtaani ukirudi, kila mtu anaamini wewe umetoka huko umekuja kupiga hela, lakini kila hela ambayo unaitafuta huko ni kwa ajili ya uaminifu na utendaji kazi mzuri. Huwezi, kwa sababu ukiangalia asilimia kubwa ya kazi za Kariakoo ni kazi za madukani na watu wanapenda kufanyiwa delivery. Sasa mimi ndo nazozifanya. Kwa uaminifu wako ndo unafanya ufanye kazi na mtu uweze kupata riziki yako. Kuna siku unapata, kuna siku unakosa. Kama anavyosema, kama Mwenyezi Mungu alivyotuambia, asiye kushukuru kwa kidogo basi hata kikubwa hawezi kushukuru.
Hawezi kushukuru hata akipewa kikubwa, hata akipewa bilioni 10.
Hata kigawa kikubwa hawezi kushukuru. Hawezi kushukuru, ataona bado ni ndogo.
Sawa, kuna hii changamoto ambayo imetokea leo Jumamosi hapa Kariakoo ya gorofa kuanguka. Umelisikia hilo?
Nimelisikia na nilifika eneo la tukio. Kwa muda ambao tukio linatokea mimi nilikuwa nishafika eneo langu la kazi. Ni faa kidogo sababu mimi nipo huko karibia na maeneo ya fire, lakini ile imetokea maeneo karibia na Msimbazi. Baada ya tukio kutokea, kuna mtu alipita akatuambia tukio limetokea. Mimi na mwenzangu tulitoka tukaenda hadi eneo la tukio, na muda huo ambao sisi tunafika eneo la tukio limetokea kama dakika 10 15 zilizopita, na sisi ndio tunafika. Tumefika eneo la tukio tulikuta tayari kikosi cha uokoaji cha zimamoto, gari moja ilikuwa tayari ishafika na baadhi ya jeshi la polisi. Kwa hiyo tulifika eneo la tukio tukaona baadhi ya watu ambao walikuwepo eneo pia la tukio, tukachukua maelezo na baadhi ya vitu ambavyo tulivyoviona. Yes.
Hilo gorofa ambalo limeanguka, kwanza lilikuwa limebeba rosheni ngapi?
Almost kama rosheni 3 mpaka 4, kwa sababu tumekuta lishadondoka, lakini kwa wale wa mashuhuda na kwa sababu tupo huko muda mrefu ni ghorofa 3 mpaka 4 kama
Na biashara gani ambazo zinafanyika huko?
pale pale kulikuwa na fremu nyingi za biashara za nguo sana sana, kwa sababu kuna maeneo ambayo unajua Kariakoo kila mitaa ina biashara zake. Ule ni mtaa ni biashara sana za nguo ambao kuna frame nyingi za wafanyabiashara. Chini pia walikuwa wanakaa machinga ambao wanapanga meza meza zao kwa ajili ya kufanya biashara zao.
Okay. Kwa hiyo sasa katika hali ya kustaajabisha, gorofa limeanguka. Maana yake kwa muda huo unaambiwa saa 1 saa 2 kwamba hata wamachinga nao wameshafungua biashara zao, wameweka pale chini. Hali ikoje kwa wale wamachinga?
Kwa sisi tulivyofika pale, kwa maelezo ambayo tumepata kwa watu ambao wapo pale wa machinga wa pembeni, wanasema katika gorofa lilivyokuwa linadondoka watu wengi walifikiwa na kile kifusi, wakiwemo wa machinga na baadhi ya mama ntilie ambao wanafanyia shughuli zao pale, kwa sababu wengine ndio walikuwa wanafungua, wengine washafungua, wengine wamefika wanaanza kusambaza chakula na wengine wamekaa wanasubiri muda kidogo usogee. Kwa wengine walikuwepo pale na baadhi ya wafanyabiashara walikuwepo kule na mafundi, inasemekana kulikuwa na mafundi ambao wanafanya kazi katika ile gorofa chini walikuwepo pia. Kwa hiyo gorofa kipindi inadondoka wote wamefikiwa na iko kifusi, na baadhi ya watu ambao tumewasikia ni mashuhuda, kwa sababu sisi tumefika tumekuta tayari ilishadondoka.
Maana yake hata watu ambao wako nje pia nao wamefikiwa.
Inasemekana baadhi ya wamachinga pia nao walifikiwa pale. Kwa hiyo tulikaa pale tukashuhudia, baadaye zikaanza kuja ambulance. Nashukuru serikali yetu na kupitia jeshi la polisi na waokoaji ambao japokuwa walichelewa kulingana na taarifa, lakini hawakuchelewa kwa muda ule ambao unajua sisi kama Watanzania Tushazoea tukio linapotokea basi mtu aitike hapo hapo. Unajua lile ni jeshi la polisi na taratibu wake. Ni kweli jambo kama lile linapotokea lazima tunahitaji msaada wa watu kama hao, jeshi la polisi na serikali, na walifika katika wakati, ila kwa sababu tushazoea kulalamika, kila mtu atazungumza la kwake, na walivyofika kweli akaanza kuchukua hatua kwanza kuhakikisha mali za watu zinakuwa salama na kuanza taratibu za kuanza kuokoa watu. Na kwa muda mpaka mimi naondoka kulikuwa na asilimia kubwa ya watu wengi ambao wameokolewa. Kuna mama pale, kuna baadhi ya watu, na kuna jitihada zilikuwa zinafanya mpaka watu wanapita baadhi ya mafremu ambayo hayajaathirika kutoboa ili kupata kuwatoa watu ambao wapo chini underground ambao walikuwa wanaweza kuwasiliana nao kwa njia ya simu. Kwa jitihada zimefanyika sana. Tulimuona mkuu wa mkoa amefika, tumemwona mkuu wa polisi pale Mlilo, mzee Mlilo amefika, akawa anawaambia watu tena, alifika stage anahamasisha hadi raia ambao walikuwa wanakimbia eneo la tukio wamejaa katika baadhi ya magorofa washuhudie ile tukio. Sasa ili kuwatoa, kwa wanawatoa ili waendelee na zile shughuli. Tunawapongeza jeshi la polisi kupitia pia na baadhi ya raia ambao walikuwa wanajitolea kufanya jitihada za uokoaji. Sio wote tulibahatika kusaidia lile, ila wachache wetu walijitahidi kuokoa, japokuwa katika msafara wa mamba na kenge hawakosekani. Wengine wameenda kwa ajili ya kufanya wizi, wengine wameenda pale kwa ajili ya kufanya jitihada za kuokoa watu. Serikali imeitika, ilifika eneo la tukio, na baada ya kutoka pale, nilichopenda hata mama yetu Rais Mama Samia, niliona katika posti yake ametoa pole na ameagiza jeshi kwenda pale, jeshi la polisi JW amefika, polisi tumemwona kamanda magereza, tumeona fire zimamoto, wamefanya kila jitihada. Unajua inapotokea madhara kama yale, kuna taratibu lazima zichukuliwe. Kuna watu ambao wamepata madhara wako karibu na wengine wapo mbali. Kwa lazima uanze wale wa karibu, ili unaweza ukasema wakimbilie wa mbali ukawasababishia madhara zaidi ya wale wa karibu. Kwa hiyo kila mtu na taratibu zake za kazi. Wale wenzetu katika kitengo cha uokoaji wana mafunzo maalum. Kwa kila wanachokifanya wanafanya kulingana na mafunzo yao na uweledi wao. Ila kwa sababu si hatuna ile uweledi, tunataka kila kitu kiende kile ambavyo tunaona kinataka kwenda. Hilo ni moja. Kwa moja ya mazingira ambayo tunapaswa sisi raia tunatakiwa tuwe watulivu linapotokea jambo kama hili. Tuwe watulivu, tuachie mamlaka wafanye kazi yao. Yashatokea na ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Kuna watu wamepoteza maisha, kuna watu wamejeruhiwa, kuna watu wamefanya familia zao zihuzunike, wametoka nyumbani wamekuja kutafuta. Yote kwa yote tumwachie, ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Waliofanyikiwa kupona alhamdulillah, waliotangulia mbele za haki ndio njia yetu sote. Kuna majanga yale, hata kuna majanga mengine nyumbani kwako mtu anatokea, utalaumu pia serikali. Kifo tumeumbiwa binadamu, matatizo tumeumbiwa binadamu. Tuwape serikali nafasi wafanye kile ambacho wanapaswa kufanya.
Okay, sawa. Wanasema kwamba uzamani wa lile jengo ndiyo ambalo limepelekea mpaka kuanguka. Je, hii ina ukweli wote?
Kwangu mimi naweza kusema ndio au hapana, kwa sababu chanzo cha kile jengo kudondoka kwa waliokuwepo wanasema ni ujenzi ambao ulikuwa unaendelea underground, kwamba kuna ujenzi ambao ulikuwa unaendelea, maboresho ya lile jengo chini, ndio inaweza ikawa imepelekea mtikisiko wa lile jengo kutokea. Kama ni hivyo basi tuone utaratibu wa kukarabati majengo ulifanyika kisheria, kwamba watu walifuata sheria serikalini, makandarasi, mpaka kuona kwamba hata ikitokea madhara masuala ya ujenzi yanavyoendelea, hasa katika makazi ya watu, lazima kuwe na wanaweza self defense, kwamba walishatengeneza mazingira gani ambayo isilete madhara kwa binadamu. Kama walifuata hizo sheria, basi wenye mamlaka husika hawakutengeneza tahadhari ya watu kuja kutokea hiyo. Kama hawakufuata huo taratibu, basi ni uzembe ambao tunajaribu kuufanya baadhi ya watu kwa sababu sio kwa sijui sababu gani, lakini naamini serikali ndio itakuja na majibu mazuri baada ya kumaliza taratibu za uokoaji, kufanya uchunguzi, watatuambia sababu ya jengo kudondoka ni nini. Tunapaswa tukubaliana nao kwa sababu wao wana tume zao za kuchunguza matatizo kama haya.
Okay. La mwisho sasa la kuzungumza kuhusiana na changamoto kama hizi zinapotokea, ikiwa wewe kama mdau na pia una shughuli zako hapa Kariakoo miaka mingi sana, una lipi la kuzungumza kuhusiana na changamoto kama hizi za magorofa zikiwa zinaendelea kutokea mara kwa mara?
Kwangu mimi naweza nikasema ajali inatokea muda wote na saa yote katika kipindi chochote. Hakuna mtu ambaye anaweza sababu moja kwa moja akasema naenda kulidondosha lile gorofa. Lakini katika mji wetu sasa hivi kuna maboresho makubwa yanafanywa. Sijui hii ni serikali au watu wenyewe binafsi. Baadhi ya majengo yanavunjwa, mengine yanajengwa, yanaboreshwa. Ni njia nzuri kwa sababu majengo yanasemekana ni ya muda mrefu, hata si wengine hatujazaliwa yanajengwa. Kwa njia ya kuboresha haya majengo ni kuendelea kukuza mji wetu kibiashara, Kuwa mji mzuri na kuwa mji ambao unavutia kibiashara, basi tutumie njia zilizopangwa na serikali, njia nzuri ambazo tumegewa tuzifate hizi kufanya marekebisho kupitia hayo magorofa, yaani tufate sheria ili kuweza kuwalinda wanaofanya kazi na wanaopita katika hayo maeneo. Lakini tukifanya ujenzi katika hali ya holela holela au kukimbia kufata sheria kwa sababu labda ya malipo au vitu ambavyo vipo nje ya uwezo wetu, ndio mwisho wa siku yanaleta madhara kama hayo hapo. Kwa hiyo cha muhimu tufuate utaratibu katika hali ambayo serikali imepanga. Mimi nadhani tukifuata utaratibu kama wanavyosema kujenga magorofa, sio inabidi uende mkandarasi uzibe sio eneo husika. Tufuate tu utaratibu, na ningeshauri serikali, na kama mtu akifanya utaratibu, basi maboresho au ujenzi wa haya magorofa yangekuwa yanafanywa jioni, wakati ambazo shughuli za watu wa kawaida zishapungua, kama wanavyopanga utaratibu wa magari makubwa kuingia mjini mpaka watu watakapokuwa wametoka jioni ili kutoa msongamano, basi hata ujenzi wa haya majengo, kwa sababu Kariakoo umekuwa ni mji wa biashara, kila mtu anatoka anakuja kutafuta. Kwa wakati wa mchana unakuwa na movement nyingi sana. Kwa mambo kama haya ya ujenzi na vitu vingine vikiendelea vinaweza vikasababisha madhara kwa watu. Kwa hiyo wangetengeneza utaratibu labda ujenzi wowote wa magorofa au makarabati ingekuwa anafanyika wakati wa biashara zimefungwa jioni, au ili mradi kupata kutengeneza misingi mizuri ya raia na usalama wao.
Okay. Bana, ni maoni hayo ya mdau, lakini pia mtu ambaye anafanya shughuli zake hapa hapa City Center Kariakoo, Dar es Salaam, Tanzania. Tumefika hapa kuzungumza mawili matatu, na hii yote ni kutokana na jengo ambalo limeanguka leo Jumamosi hapa Kariakoo. So umemsikia, hayo ndio maoni yake ambayo amezungumza, na pia ametoa maua mengi sana kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. So kutokea hapa Kariakoo tulifika hapa kuzungumza na ndugu zetu Uzuri-Tv, kila siku kila wakati, bado tupo kwa ajili yako. Asante sana kwa time yako.